Naam. Harakisheni kidogo kama kuna mtu ana swali. Kwa sababu muda umekwenda sana.
Jazakallahu khairan Sheikh. Swali langu nilikuwa nauliza, likiachiwa neno hizbi linakuwa lina maana gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno hizbi hii kwa nyinyi wanafunzi ambao mumetuzidi mnaosoma lugha ya Kiarabu, nadhani mnajua katika lugha ya Kiarabu kuna ya unisba, sio? Ya unisba ni ya ya kunasibisha. Kwa hivyo neno hizbi huku mwisho kuna ya hizbiyun, sawa eh? Kama vile ukisema salafi huku mwisho kuna ya salafiyun, maana yake mimi najinasibisha na as-salaf, kujinasibisha. Ana azinjibariyu, mwisho naika yao, mimi ni Mzanzibari, najinasibisha huko. Tanzaniyu, hivyo yani ndio utakuta ash-Shafi'i la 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 wa hakadha, yani ya unisba kazi yake kunasibisha. Sasa hizbiyun ni kumnasibisha mtu kwenye kitu hizb. Hizb nini? Hizb ni kundi, sawa? Kwa maana hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa ni kundi moja tu, ni watu ambao wapo katika kitabu na sunna ala manhaji salafi al-umma. Ila kundi hili limekuja kwa mujibu wa dalili za kisheria, limetajwa na majina tofauti tofauti. Ndio utakuta wanaitwa ahlul hadithi wal athar, wanaitwa as-salafiyun, wanaitwa ansarus sunna, wanaitwa kadhalika vile ahlus sunna wal jamaa, al-firqatu najia. Haya yote ni majina ambayo yamepokelewa katika athar, lakini wanaokusudiwa ni watu wa sampuli moja tu, wanaokamata kitabu na sunna kwa ufahamu sahihi wa salafu salih. Sasa ukitoa hawa ndio utakuta watu wa makundi makundi mbalimbali yapo katika jamii, ambao ukitoka katika kundi ukitengeneza kundi, maana yake wewe umejivua katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, unagawa watu. Ahlus Sunna wal Jamaa, watu washikamane na sunna na wakae katika jamaa, kitu kimoja chini ya sunna. Tufahamiana vizuri? Sasa ukitengeneza, ukijivuta kundi, ushatutenga na Mwenyezi Mungu amesema wala takunu min almushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin. Angalia hapa Mwenyezi Mungu kataja hizb, kullu hizbin, kila kikundi, bima ladaihim, kwa yale walionayo wao kwenye kundi lao, sera zao, misimamo yao, farihun, wanayofurahia. Kwa hivyo wakisema hizbiyun, huyo ni mtu wa makundi, maana yake moja kwa moja katoka katika hawa ahlus sunna kaingia katika wale watu wa makundi. Kwa hivyo kimustalahi wa kisomi, ukimwambia mtu anta hizbiyun, maana yake ushamwambia wewe si mtu wa sunna, wewe ni mtu wa makundi. No.
Naam. Tutoe swali la mwisho. Tutoe swali la mwisho tuweze kumkaribisha naibu mudiri Markaz Kuu kutoa shukrani zake dhati kwa taasisi na salamu kwa mudiri wa Markaz Kuu.
Naam. Mwalimu, nashukuru sana, lakini mimi swali langu lina aliko mbali sana na swali la jana. Jana nilijaribu kuuliza swali moja kuhusiana na mtu mwenye tabia mbaya, ukajaribu kujibu, tunashukuru sana tulielewa. Lakini pia kwa maelezo yako ukasema mtu anaweza akachukua elimu kwa mtu ambaye ana tabia mbaya, ila kwa sababu maalum. Sasa leo umezungumza kitu kimoja kwamba wapo mashehe ambao wanaamini kupitia kwenye kauli za mashehe wao kwamba ni wahai. Sasa je, mimi ambaye ni mwanafunzi tayari naenda kusoma kwa mtu wa namna hiyo, na kwa kauli yako umesema mtu anayeamini kitu kama hicho tayari mtu huyo amekwisha kukufuru. Yaani huyo mtu ana utofauti na mchungaji, ana utofauti na askofu anayeamini kwamba Yesu ni Mungu. Sasa yeye kamwamini kwamba shehe wake ni anatoa neno analolizungumza ni kama wahai. Je, huoni kwamba kuna tatizo mimi kwenda kwa mtu huyo tena amekwisha kufuru nikajifunza kwake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ukisoma katika kitabu Al-Qawaid Al-Muthla cha Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, alipokuwa akielezea kwamba masala ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu hiki akielezea kwamba asmaullah yani mutadhammina Liawsafi llahi tabaraka wa taala, na majina yote ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yanabeba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika masala haya akaelezea kipengele cha iltizam. Kauli ya mtu yoyote ukiisikia anapinga labda sifa ya Mwenyezi Mungu au vipi, kuna kitu tunaita iltizam, kulazimiana. Kauli yako yalazimiana na hivi. Hii kauli uliyotamka hii ni kauli ya kufru, sawa? Je, ndivyo unavyoitakidi au umekosea? Sisi tutakiwa tumuulize aliyetamka kauli ile. Anasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, kama ilivyokuja katika hadithi, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo mja wangu na mimi ndiyo Mola wako. Hii kauli hii mtu akisema huyu si Muislam tena huyu, kwamba Mwenyezi Mungu ndo mja wake na yeye ndo nani? Ndo Mola wa Allah. Hii kauli ni kauli ya kufr. Lakini Mtume akasemaje? Akhtaa min shiddati alfarah, amekosea kutokana na furaha kubwa aliyokuwa nayo. Kwa hivyo Ibn Uthaymeen anasema hatumpatilizi mtu kwenye kauli yake, ikiwa kauli ina iltizam, hii kauli yalazimiana, huyu mtu kakufuru, lakini huyu mbona ni mtu wa sunna, haielekei kusema hivi. Tunafahamiana vizuri? Yabidi aulizwe, bwana, hichi ulichokisema unajua hatari yake? Ndivyo unavyoitakidi wewe maneno yake kama wahi? Akisema ndugu zangu nimeteleza, siitakidi vile. Tayeb. Tunafahamu vizuri? Lakini akisema ndo hivyo hivyo na itakidi hivyo hivyo, tutawatangazia watu huyu kafir, wala hakuna mashaka katika hilo, kwa sababu wahi, maneno ambayo hayana shaka ndani yake ni Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambazo zile sunna zilizofikia katika daraja kama mustalahul hadithi inavyotueleza, kuna wakati inakuwa dhanni na kuna wakati inakuwa moja kwa moja yufidu ilm, haifidishi dhanni, huko ni mbali. Kwa hivyo katika kukujibu, tukasome kwake tusome kwake au ni masala haya, hatumkufurishi sisi mtu moja kwa moja tukamwambia wewe na pasta sawa sawa, si katika manhaji ya Ahlus Sunna. Akitamka mtu wa sunna neno, unaweza kwenda kumfata kumwambia, kumrekebisha, kamwambie. Na hapa ndipo pahala ambapo tumefeli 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 katika kuhukumu jambo awal wahla kabla ya kutarabbas. Wakati mwingine patapatikana ijtihad, lakini wakati mwingine inakuwa ni tabia yenye kuselea. Sisi tunamsikia mtu katamka kauli moja kwa moja tuihukumu kwa kauli ile, au mtu kafanya kitendo moja kwa moja tumhukumu katika kitendo hicho. Hizi zinakuwa ni jitihadi. Kosa litakuja ukinilazimisha mimi nione vile unavyoona wewe sawa, wakati mimi naona sio sawa. Kwa mfano, kuna watu waje waseme huyu aliyosema hivi maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi, wamuone kakufuru moja kwa moja, wakati mimi sioni hivyo. Mimi naona mpaka nikamuulize kwanza, ndo aitakidi hivi? Si unaelewa vizuri? Akiniambia anaitakidi hivyo, nitamuunga mkono huyu aliyosema kakufuru. Akinijibu kwamba mimi sitakidi hivyo, nimekosea kama binadamu, tunasema basi ndugu yetu Muislamu kakosea, haya rudi mbele za watu karekebishe. Umenifahamu vizuri? Haya mambo yanapatikana. Sasa si tatizo mtu kujenga hukumu, yule anaitakidi kakufuru, ana dalili kategemea, lakini kujitahidi unaweza ukajitahidi alafu ukakosea. Kwa utamwambia umejitahidi na unaweza ukapatia ukakosea. Na huyo aliyosema mimi simkufurishi mpaka nende nikamuulize, kajitahidi kwa mujibu wa dalili za kisheria, na yeye anaweza akapatia ukakosea. Tatizo linakuja ukinilazimisha mimi nione kama hivi au huyo aone kama hivi. Nitakupigia mfano hai. Nitakupigia mfano hai. Kuna mtu anaitwa Kishki, namtaja huyu kwa sababu ni ammi yangu na wala sina tatizo naye. Namtaja Kishki, mwamjua Dar es Salaam? Kuna kipindi Sheikh wetu huyu alikwenda Oman, akafanya mihadhara Oman na miamala. Taasisi ya Ansari ilifanyeje? Nijibuni. Naibu mudir, ilifanyeje taasisi ya Ansar? Taasisi ya Ansar ilimkata. Hii ni ijtihad yenye kuonyesha ghera ya sunna. Huwezi kuamiliana na mtu huyu ambaye anakufurisha ahlu sunna, anatuita mujassima sisi, tunamtia Mungu viungo, yani kufru za wazi. Kwa ile ghera na wivu na uchungu wa sunna, taasisi ya Ansari imefikia jitihada yake hapo, lakini haitulazimishi sisi kuona taasisi ya Ansari iko sawa au imekosea, haitulazimishi hivyo. Taasisi imejitahidi na imejitahidi kwa kuonyesha kumpenda Mungu na mtume wake. Sio, umenifahamu katika hilo? Sisi wengine tukaona mbona kubwa hii. Umenifahamu vizuri?
Kwa sababu tumuona huyu Kishki, huyu ni mtu ambaye anapenda penda sunna hii kubwa. Mimi binafsi nishakaa naye vikao visivyopungua hivi vitatu. Mimi binafsi niko katika nyumba ya Allah, nishakaa naye. Siku ya kwanza tulikutana musadafatan. Mimi nilipokuwa Dar es Salaam nasoma, nilikuwa nafanya kazi vile vile, kuna pahala kuna chuo nikaajiriwa hapo. Huku nasoma huku nafanya kazi. Sababu tunasoma na wake na nini, mambo yanakuwa magumu. Sasa ikatokezea yule bwana akaja akaswali swala ya maghrib pahala pale kwenye msikiti huo, msikiti wetu. Akaja tukakutana pale, salamu na nini na nini na nini. Basi ikatokezea mazungumzo. Baada al-maghrib ila qubaili al-isha, maana hapo takriban dakika 50 na tuzungumza kuhusu jambo hili. Ammi, wewe umekwenda huku, mbona umekwenda kukaa na maibadhi hawa? Akaeleza, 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 lakini tulikuwa tuzungumza wima wima, tumesimama, manake si mazungumzo yenye utulivu. Akaniambia nina haraka na kwenda pahala, lakini wa fil hadithi baqiya, tuna bakia ya mazungumzo yetu, tutakuja kuzungumza tena, tutakutana. Tukaekeana miadi, nikaenda ofisini kwake baada ya kipindi, yani kwa mambo mengine mbalimbali, likajipachika kwa sababu la kereketa, kwa sababu tunajua tayari Sheikh wetu Sheikh Salim ni mtu wa sunna, amekwisha kutoa msimamo kuhusu Kishki mtu wa sunna juu ya hili jambo linakereketa. Na hii ni jitihada ya taasisi ya Ansar, wala hatuwalaumu kwenye hilo, wameonyesha wivu wao kwenye sunna. Tabu yao wakitulazimisha lazima tuone hivyo. Basi kumbe na nyinyi mna ujadida eti. Tutarudi pale pale. Kwa sababu tunalazimisha eti. Unafahamu vizuri? Kila mmoja akae kwenye mpaka wake. Nimekwenda nimekaa naye kikao cha pili. Takriban masaa mawili. Tuzungumze hili jambo. Ananiambia mambo ambayo kidalili za kisheria yanaingia katika moyo wangu na akili yangu. Wanifahamu vizuri? Haijatosha. Mara ya tatu. Mimi huwa nakwenda nakaa naye ofisini kwake, na wakati mwingine ananichukua tunakwenda nyumbani kwake tunakula. Yaani hivyo, na tunaishi kama ni mtu na ammi yake yani. Ukiachilia mbali mtu na mwalimu wake au ustadhi wake, ni mtu na ammi yake. Yani mazingira ya kinyumbani sana. Na Sheikh Nuruddin Kishki. Allah muongoze katika njia sawa yeye na sisi. Nakaa naye mara zote hizi, nazungumza naye mpaka anafika wakati na kinai kwenye lile alilofanya. Umenifahamu vizuri? Mpaka anafika wakati naona kwamba kuna mwanya wa kupewa udhuru. Umenifahamu vizuri? Nimekinai na hilo. Lakini sijanyanyua mdomo wangu kusema taasisi ya Ansari imemdhulumu. Sio, mmenifahamu vizuri? Kwa maana taasisi imejitahidi kama kujitahidi, imetoa msimamo wake. Sijui kama ilikwenda kukaa naye au haikuwa, lakini imetoa msimamo. Mimi nimekwenda nimekaa na mimi nikajenga maukifi yangu. Mimi naamiliana naye kwa sababu nimeridhika juu ya hili. Kwa hivyo silazimishi taasisi. Nyinyi mmemuonea, mmemkata, mmemkaa, silazimishi. Kwa sababu mna jitihada yenu, mnaweza mkapatia au mkakosea. Na nyie na taasisi simlazimishe mwingine kwamba lazima uone hivi. Si ndio niko hapa nazungumza? Kwani taasisi haijui kwamba mimi naamiliana na Nuruddin Kishki? Lakini ishampiga, ishamkata yeye kama yeye. Mimi niko nazungumza, Sheikh Salim amenipokea kwa mikono miwili. Hii yaonyesha wazi kwamba Ahlus Sunna tunakunjuliana vifua. Ingelikuwa taasisi hii ya kijadida mimi nisingekanyaga hapa. Mwaelewa? Ndio wewe waamiliana na Kishki ambaye sisi tushamkata. Lakini mambo haendi hivi, ndo narudi kwako sasa. Shehe katamka maneno, mwingine kaya hukumu moja kwa moja, kashakufuru. Kajitahidi kwa mujibu wa dalili fulani alizonazo. Mwingine kasema mimi simkufurishi kwanza mpaka nende. Nampa muda, naye akajitahidi kwa upande huo. Kosa hapo wote wako sawa. Kila mwenye kujitahidi akipatia analipa ujira mara mbili au analipa ujira mara moja. Akikosea kosa litakuja, huyu akimlazimisha huyu lazima uone hivi kwamba kakosea. Tuwezi kwenda hivyo. Tunafahamiana vizuri? Umejitahidi shekhe, umefika wakati unataka hoja zangu, kwa nini wewe ukamwona Kishki anafaa? Nitakupa hoja zangu. Na mimi ifike wakati nikwambie kwa nini umemkata moja kwa moja, unipe hoja zako. Pengine mimi ndo nina makosa, nimezikubali hoja zake aliyakuwa ni dhaifu, au pengine wewe ndo una makosa, ulimkata moja kwa moja kabla ya kumvumilia. Tunaelewana vizuri? Watu wa sunna wanakwenda hivi. Kwa hivyo jawabu lako ndugu yangu, sikwambii moja kwa moja usiende kusoma kwake, na mimi wala simkatazi mtu kwenda kusoma kwa jadida yoyote. Na kukataza, ukianza kusikia wanaanza kumtaja mtu tu, tia masikio. Ukianza kusikia majadida wanaanza kutaja mtu fulani hivi hivi, tia hivi. Wallahi hawana uadilifu kwanza wakianza hivyo. Lakini wanaanza kupiga vitabu tu. Oho, safi kabisa. Wakianza kutaja watu uadilifu unapotea kabisa. Nadhani nimeeleweka katika hilo. Umenielewa vizuri ndugu yangu? Haya, muda nadhani ushakwenda sana. La mwisho.
Naona watu wako imara hawachoki hao.
Naam, Sheikh Samani, mimi kwa upande wa swali langu ni moja kwamba awali naitwa Nasr bin Shaban, mimi nipo Radio Hisani. Mara nyingine tunapotoa hii mihadhara huwa tunaangalia pia feedback kwamba mtaani kuna nini na ujumbe umepokelewa vipi. Hasa leo katika pita pita zetu kuangalia mihadhara iliyopita siku mbili kwamba imepokelewa vipi. Kuna ambao katika ambao wanatajwa kwamba wametafsiri ile kauli ambayo wameweza kuitoa jana ya kwamba yani namna ya kusoma kwa mtu wa bid'a kwa namna gani yani inaruhusiwa ama hairuhusiwi, pamoja na kuitaja kauli ya Ibn Sirin kwamba dini lazima ichukuliwe kwa watu sahihi, na pengine umechambua, lakini umeweka baadhi ya fani kwa dharura watu kuzisoma kama hakuna mwingine aliye sahihi kuweza kufundisha maeneo husika, na ikiwa basi ile fani tunahitajia. Lakini tayari umetoka wimbo mtaani huko ya kwamba kuna shehe kutoka Zanzibar jana kaja Tanga na amehalalisha watu kusoma kwa watu wa bid'a. Pengine tufahamishe kwenye hili ulimaanisha nini na fani hizo za sampuli gani ambazo unaweza kusoma. Je, dini, maana wamekazia kwenye dini kwamba kwa mfano kama tauhidi ndio fani hatunayo, mtu wa bid'a atufundishe tauhidi, wamesema hivyo. Lakini jambo la pili, kuna ambao wamesema kwamba Sheikh Muhammad Bachu alikuwa huku kwenye mlengo wetu. Ni kweli kwamba ulikuwa huko? Na je, ulitoka? Na kama ulitoka, kwa nini umetoka? Karibu sana Sheikh.
Unanitafuta. Huyu kanitafuta. Tutaondoka saa 5 leo hapa. Maana mpaka nianze kueleza kwa nini nimetoka. Ya Rabbi. Wewe mchokozi sana. Na mimi kila wakati wanampiga kilozi nikimuona kwa sababu najua ni mchokozi. Haya, kwa ufupi yani kuhusu masala ya kuchukua ilmu kwa watu wa bid'a, tuna kauli za wanawavyuoni wetu, miongoni mwao ni Sheikh Al-Albani. Wale ni jambo wala halina mzozo. Tumesema ilmu ambayo inahitajika hatuwezi kuipata isipokuwa kwa huyu mtu wa bid'a. Hana ilmu ya tauhidi, wenda kuchukua nini kwake? Mtu wa bid'a anaweza kawa anajua nahwu, sawa, anaweza kawa anajua sarfu. Sarfu haitudhuru sisi katika akida yetu, wala sarfu haitudhuru sisi katika manhaji yetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Tutakwenda kuichukua ile. Ukisema na kwenda kusoma akida kwa yule, maanake umekwenda kusoma akida za kuabudia makaburi. Wewe hapo huna dharura. Maana yake kwamba tujalie katika mji wetu hakuna kutusomesha akida isipokuwa sufi ndo mwenye akida hiyo. Tutasema sisi Allah hajatujalia kumpata mtu. Hawa hawana akida. Nani anaitakidi kwamba hawana akida? Akida mbovu za kuabudia makaburi, za matawasul kwa maiti na kadha kadha kadha, hizo akida mbovu. Kwa hivyo hii eleweke vizuri. Hatukusema kwamba mtu akachukua ilmu kama masala ya aqida mathalan kwa mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a anaweza kuchukua kwake ilmu ya tibbi, ilmu ya udaktari, anajua kuchua mathalan, si mnaelewa vizuri, anajua kutumia miti shamba mathalan. Na hii ni elimu wanaoviona wameeleza, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Na sisi tunataka kutibiana hapa. Sasa hii yadhuru nini kwenye akida yetu sisi? Tuelewana vizuri? Tuenda kuchukua ilmu kama hii kwa sababu ni mlango wa dharura, na wanawavyuoni wameyazungumza haya. Mmoja wapo ni Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wala watu wasitake kutengeneza picha kwamba da, unaona anavo yani kama watu wa bid'a kama anawachukulia kama wepesi. Tunawachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watu wa bid'a. Ndugu zetu Waislamu tuwapenda kwa Uislamu wao, lakini kwa sababu wanatetea uzushi na kuidhalilisha sunna Mtume swalla sallam, wallahi tuwachukia kwa hilo, wala hatuvuki mpaka kwa hilo. Kwa hivyo watu wa bid'a itabakia kuwa ni watu wa bid'a, haifai kwenda kusoma kwao, kwa sababu kwanza katika jamii zetu sasa hivi elimu imeenea, markaz za sunna zipo, huna sababu ya sasa kwenda kusoma nahwu kwa mtu wa bid'a. Kama ndo zamani ilivyokuwa ikisema hivyo, wanajua bid'a sijui markaz gani zipo, mnazo markaz zenu, sitakutaja hapa. Wanajua sisi alhamdulillah tuna silsila ya nahwu, silsila ya kutoka kwa maulama wenye kueleweka ulimwenguni. Pengine wao tukiwaambia watu wa bid'a tutajieni wanaovioni wenu wanaofahamika katika fani ya nahwu, washinde kutajia kwa sanad ya nahwu kuanzia Aljurumia mpaka kufikia kwenye Awdahul Masalik, huko kote huko tukakata, tuna sanad ya kusoma, wala hatushughulishi mtu yote. Twasoma vitabu kwa kuhifadhi matni na sharhi. Sema wajua nini wewe sufi? Mwanzo ilikuwa ndo wajitapa wajua lugha, wajua nini? Wajua nini sasa hivi? Wasemaje? Wajua nini? Burda, sio? Kwa hivyo hilo la kwanza. Hatukusema sisi watu wakasomea watu wa bid'a kimchezo mchezo. Tumesema mlango wa dharura. Dharura jamani inaendewa wakati wake. Nikupeni mfano. Tulieni leo.
Mwajua nyewe kama inafaa kula nyama ya mtu? Mwajua nani anajua? Yani nyama ya mtu. Okay, Kiswahili kinaweza kitafrika vibaya. Nyama ya mtu yani ukapika ukala. Mwajua inafaa? Ah, tizama sasa. Waona sasa? Nani anajua kwamba inafaa? Bila shaka msikiti mzima huu mpaka nje mkubaliana kwamba haifai kula nyama ya mtu, si ndio? Sasa wanavyuoni wetu wanasema ikifikia wakati uko wewe pahala na mwenzako, labda safarini, porini, sijamaliza kusema, sijamaliza. Sikiliza. Sikilizeni vizuri. Wallahi ipo katika sharhi ya 40 an-Nawawiyya Ibn Uthaymeen. Anasema hivi, ikifikia wakati muko porini, ndugu yako kafa, sio umuue ili ule, yani kafa, imetokezea kafa, usizike, buruta angalau. Sasa ndio huna kitu kwamba ukisema unazika yule, maana yake na wewe unakufa na njaa, lakini pengine unakata yale mapato unakula, tumbo linapata nguvu mpaka unafika katika pahala salama. Kataja hichi kitu, wallahi billahi tallah. Anasema sisemi umuue ndugu yako Muislamu ili umle, lakini ikitokezea kafa, kula. Wallahi jambo la haram kwa mwenzako linaweza likawa ni jambo la halal kwa sababu ya tukio lilomkuta yeye. Unaweza kumwona anakula nguruwe, kwake yeye kwa mazingira yake ishakuwa halali. Ndio hivyo ukimwona mtu anasoma kwa chini ya sufi, kwa dharura ya walionayo imewafikisha kuchukua ilmu pale, lakini hatukusema watu wakachukua ilmu ya tauhidi kwa masufi jamaa. Tunaelewana vizuri eh? Hilo la kwanza. La pili ni mjibu si mjibu huyu? Maana hili refu hili. Ni biikhtisar. Haya. Bwana, mimi nilikuwa jadida la kupepea. Jadida la kupepea hivi. Tukisema ujadida maana yake si kwamba labda ni tusema ni mtu ambaye una sifa zile hivyo tu, yani kiufupi, yani una sifa ambazo si katika manhaji ya salafi sawa sawa, una masifa ya ziada kupetuka mipaka. Nilikuwa hivyo hivyo. Na niwaambie mwalimu wangu mimi aliyenisomesha, ambaye pahala popote nikiambiwa taja walimu wangu nitamtaja Sheikh Nassor kwanza, aliontoa Tongo, Sheikh Nassor Bachu, kisha nitamtaja huyo ambaye amenifanya niwe natembea na kwenda mbio. Sio mtaja jina hapa wala haina haja, lakini yupo Dar es Salaam, yuko hai, Allah mpe afya njema. Juzi mpata habari kapata ajali, mguu umekatika. Allah amjalie apate shifa ya haraka. Sasa mwalimu wangu mimi bwana, siku hiyo tuko markazi, aniuliza kuhusiana na huyu kiongozi wa majadida wa hapa hapa Tanga hapa maeneo ya Pongo Pongo, sijui yuko wapi sijui wapi. Aniuliza, wamchukuliaje huyo salafi yule? Nikamwambia yule salafi, wallahi mwalimu wangu aliniambia, Sheikh ittaqillah, Sheikh ittaqillah, mche Mungu, fulani salafi yule mtu wa sunna kweli yule. Naambia kwani wewe muonaje yule hizbi yule? Nikamtizama Sheikh wangu, amtizama, akamwambia Sheikh, sikiliza bwana, tusilazimishane bwana. Mimi namuona yule mtu wa sunna hata kama ana mapungufu yake. Wewe kama muona si mtu wa sunna, yeye utajua mwenyewe. Mimi nikienda mbele ya Allah siwezi kumwambia Allah huyo alikuwa si mtu wa sunna. Moyo wangu wanisuta. Najua kwamba huyu ni mtu wa sunna, ila jadida ama tatizo. Tuelewana vizuri? Ana matatizo fulani. Hivyo tu, usipituke mipaka ukamtoa moja kwa moja si mtu wa sunna. Sasa mimi nilikuwa huko, nimesoma huko, na pale Zanzibar pana baadhi ya walimu wetu wamenisomesha mimi. Sitaki kuwataja hapa kwa sababu nikiwataja yani hakuna faida yani kuwataja, lakini wao wenyewe wanajua ambao nimesoma kwao baadhi ya vitabu fulani, wengine nikawakimbia kwa sababu hiyo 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 ujadida hiyo, yani nilipoanza kuchukia chukia yani nikawakimbia wala bila kuwaaga. Yani wewe mwalimu mathalan, tunajalia hapa tunaswali salatul fajr. Siku moja ilitokea tukio hivi, tunaswali salatul fajr, imamu kasahau sijida ya pili, kaswalisha rakaa ya kwanza, kasujudu sijida moja, kisha kaja juu, maamuma wamkumbusha, lakini imam tabanna ala dhann, yani ala dhannihi, akaona kwamba mimi nishasujudu sijida mbili, akaendelea. Na hii fiqh inamruhusu imamu kujenga kwenye dhana yake ya nguvu. Baadaye sasa tukishakumaliza swala ndo tumwambia bwana, dhana yako pale wewe ulikuwa umetuswalisha hivi umekosea. Akiyakinisha ndio atatulipizia ile, lakini imamu ameruhusiwa kisheria kujenga juu ya dhana yake ya nguvu akihisi nyinyi ndio mmekosea. Maana haiwezekani mimi nasema kul huwallahu ahad, wewe wanirudisha mimi nina uhakika mmesoma sawa sawa, kisha wewe wanikosoa, kitu kama hivyo. Sasa imamu yule bwana akakosea kusema kweli, akaiacha ile. Sasa msikiti ukagawanyika, kuna wengine wakabaki pale pale wanasubiri imamu arudi aje asujudu, kuna wengine wako juu na imamu kisomo kinaendelea fajr. Tahamaki msikiti ukaja juu, mimi niko na baadhi ya hao walimu wangu yuko pale.
Mimi sikumuona, lakini nikasema hapa nikimaliza hii swala lazima niliokoe ile jahazi. Tushachanguzwa hapa, hii rakaa sio, ndo maana yake eti. Tunaelewana vizuri eh? Tushachanguzwa. Basi Allah akajalia, ndo nakwambia kwa nini nikaacha ujadida. Nikafika pale, tunamaliza asalamu alaykum warahmatullah, tunamaliza asalamu alaykum warahmatullah, jamaa akasimama yule haraka haraka, kaniwahi. Nilikuwa sijamuona kama yupo, kaswali kama kule. Kaniwahi kasimama bwana. Sasa unajua alianzaje? Yaani ndo mtu anasimama tu, watu wamekaa wamemaliza swala bila salamu bila nini. Jamani nisikilizeni vizuri. Yaani kama muhuni fulani kasimama hivi. Ni lugha za kihuni, sio? Nisikilizeni vizuri. Huyu imamu mtu mzima, sasa anavyomwambia hivyo, huyu katuswalisha hapa sijida moja katika rakaa ya kwanza, hajasujudu sijida mbili. Na jambo hili kivitabu kielimu liko hivi, lazima turudie rakaa na mwenye kubisha aje na vitabu vyake. Hili jambo ndio lakuja na vitabu hii, si waambie tu maamua jamani tumeswali hivi, fiqh inasema hivi. Si mnafahamu nyewe kwamba unabisha njoo na vitabu. Wallahi billahi tallahi, msikiti mzima ulitafirika kwa kauli ya huyu mtu. Kweli tukakubaliana pale, maana ndo lazima tuiswali ile rakaa. Tumeiacha ile rakaa haijatimia. Tukasimama tukaswali, imamu akatuswalisha, si mkaidi. Yanasema mimi niliona nishasujudu tayari mbili. Tukaswali pale. Baada ya hapo msikiti ukatofirika, tafurani, kwa nini kafanya hivi? Sasa mimi unaanza kunikereketa kidogo kidogo ule ujadili. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Lakini pia mujue kwamba make wanaweza wakakataa wao. Hao watu hao wanaweza wakatoa audio kesho akasema hajakuwa na sisi. Muda utakwenda nikikusikilizisheni hapa. Na rekodi humu zatoka miaka 2018 zikodi za simu. Mimi simu nikizungumza huwa na rekodi. Huwa nikizungumza simu na majadida huwa na rekodi makusudi, kwa sababu najua iko siku atabadilisha maneno. Iko siku. Washaanza kusema kutangaza huko mitaani, atuambie kasoma markazi gani katika marakizi zetu. Yaani nataka nitaje labda nimekwenda Pongwe. Unafahamu hivyo eh? Tumekwenda wapi? Sio nataka nitaje hivyo. Sasa bwana, kuna kipindi msikitini kwetu mwaka 2018, nakwambia sababu ya mie kuachana na huu uvundo. Mwaka 2018 niko pale nasomesha, alhamdulillah, nakwenda grupu la majadidi la Zanzibar likaja likaomba kufanya mhadhara katika msikiti wetu. Hatuna maamiliano ya nguvu hapo, hatuna maamiliano ya nguvu. Lakini wao wenyewe wanajua kwamba huyu ni mwenzetu, tukafanyeni msikitini pale hadhara. Wakaja pale, mhadhara ulikuwa kuzungumzia kuhusiana na tahadhari za Mashia. Ukafanyika mhadhara pale. Mimi pale ndio mwalimu msimamizi mkuu wa kitengo cha elimu kipindi hicho. Ulipomaliza mhadhara nikaomba fursa ya kuzungumza, kwa sababu nilikuwa simu katika ratiba, wenyewe walikuwa shapanga ratiba zao, nikaomba fursa ya kuzungumza. Umma mkubwa umekusanyika pale, sema acha nitoe faida. Nikazungumza, nikatumia kauli ya Ibn al-Qayyim katika Nunia aliposema العلم قال الله وقال رسوله وقال صحابتهم للعرفان ما العلم نسبك للخلاف سفاهة بين قول الرسول وبين قول فلان. Katumia kauli hii kaifafanua pale, tushikamane na ilmu, ilmu ni kitabu cha Allah na sunna na maulama wetu, kitu kama hivyo nikaifafanua. Wale masalafi wa pale walioko majadida wale wakafurahi wakapenda kweli. Sasa tulipomaliza ile kalima, baadhi yao wakaja, tulikuwa tunakusikia unasema vibaya, unapinga dawa salafia. Wanakuja wakawa wananikumbatia sasa, ile tahniki wanaita, sio? Alhamdulillah, leo tumebainikiwa na bayana ya kweli leo, kumbe huko hivyo, alhamdulillah. Wakaja. Sasa kiongozi mkuu wa majadida akatoa amri kumpa mmoja katika wale watu wa pale, akawaambia bwana, yule kijana yule sio kumwacha yule, lazima tuwe naye katika ratiba zetu, tuwe tutakwenda naye, anakuja kutoa hutuba mihadhara kwenye misikiti yetu, sasa kwenye vituo vyetu. Basi yule bwana akafanya jukumu lake, akaja, tukakaa kikao ofisini kwetu, tukazungumza, bwana, mimi nimetumwa na kiongozi wetu kule wanamuita mas'ulu da'wa. Mas'ulu da'wa yeye ndo mas'ulu wa kila kitu katika masala ya kisalafi. Kanituma nije tu tayari, nidhamu zipangwe, huwa unakuja kutoa khutba Masjid al-Ikhlas. Masjid al-Ikhlas ndio mnasikia sasa hivi, mkisikia radi yoyote ukisikia nimefanywa mimi, yafanyika Masjid al-Ikhlas Hawaii. Kipindi hicho bado mimi ni salafi kwao. Kipindi hicho bado njoo utoe khutba, uje kuna msikiti wa Faruk kule, kuna markazi ya Ibn Uthaymeen, tukupangie. Mimi nikubali, mimi sina tatizo na nyinyi kabisa kabisa. Tuko pahali, ikawa tayari ishapita hiyo kwamba inasubiriwa tu ifike ratiba nianze Kupita katika. Sasa Allah akajalia kwa kadari yake, kuna bwana mmoja anaitwa Abu Muawiya. Abu Muawiya ni katika masalafi, ni katika ndugu zetu, anasoma Yaman, yeye anasoma Yemen, akaja. Hawa hawamkubali yule bwana. Mnafahamu vizuri? Yule bwana alipokuja, hawa wa Zanzibar wakaanza kutoa tahadhari. Asisikilizwe, asipokelewe, mimi zanikera, ndo haya tunazungumza eti hapa. Mimi zani huyu salafi kwa nini hivi? Mnafahamu? Mimi wasipendi unafiki kabisa. Mimi pahala naweza kwenda kumfuata mtu na kwenda. Jana tulipofika Mtimka, alikuwa sitaki kutaja kabisa. Jana tulikwenda hapo kwenye hicho kimsikiti kidogo. Waulizeni watu tulipofika tulifanyaje? Tumefika pale tukaomba namba ya yule aliyosema kwamba wao wamekwenda kumlingania Sheikh Nassor Bachu usalafi mwisho wa uhai wake. Tukaomba namba yake, tukampigia simu, nikamwambia nimekuja hapa nitakutana na wewe. Bila shaka ningekutana naye, ningemsalimia, nikazungumza naye mawili matatu, tukafahamishana. Mimi sitaki unafiki wa mambo ya kwamba tuseme tumsengenye mtu huko kwa huko. Mimi nakuja nikwambie uniambie ili maukifi yangu, moyo wangu utulizane. Nimekwambia ni hapa mimi Kishki nimekaa naye. Kwa hiyo nimetulizana nafsi yangu, wala mtu asinilazimishe kwenye hilo. Nimekaa naye, nimezungumza naye, nikabaini kwamba ndugu yetu kafanya hivi kwa hivi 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 hivi, hata kama labda kakosea lakini hakustahiki hivi, basi hivyo tu, usinilazimishe. Tuelewana vizuri? Nikamfuata huyu Abu Muawiya, nikakaa naye kitako. E bwana, hapa tayari zimetoka tahadhari kuhusu wewe, nini kimepita? Yule bwana akanipa mlolongo mrefu, mimi na hawa tuko hivi, akanieleza yale majafafa yao. Mimi sikutosheka na huyu kabisa. Yeye ndio kishasema. Nikainua simu nikampigia masulu da'wa huyo ambaye ametoa amri mimi niambiwe nikasomeshe katika markazi zao. Huyo nikampigia simu. Nazo rekodi mimi mwaka 2018 situpi kabisa rekodi za majadida mimi. Situpi, na wenyewe wanajua. Wako makini wakizungumza na mimi. Wakija la kwanza wananiambia tumche Allah tusirekodiane. La kwanza wananiambia hivyo kwa sababu wanajua mimi sizitupi rekodi zao, kwa sababu wanabadilika. Wallahi nakwambia ni ukweli. Si watu wa kweli. Basi nikampigia simu. Tumezungumza kwa simu yangu dakika 24, simu yangu salio likakatika, rekodi zote nazo. Kisha akapiga yeye kwa dakika 20 likakatika. Mjue mazungumzo yalikuwa marefu. Sasa ndani ya hili sasa, kabla ya hapo kumpigia, afwan, mimi nilipigiwa simu kutoka, la, ilikuwa ni huyu mwanzo, ni huyu. Tukazungumza, akanieleza yale mambo. Umenifahamu vizuri? La, afwan, ili tukio lilitokea baadaye. Kwanza kabla hapa nilipigiwa simu kutoka markazi ya Umar ibn al-Khattab. Mwapajua pale Jangwani Kariakoo? Markazi ya Umar ibn al-Khattab. Mwajua vizuri? Nilipigiwa simu na bwana mmoja anayesimamia mambo ya pale. Anaitwa, namtaja, hana tatizo, ni mwenzangu. Anaitwa Abu Mubarak. Abu Mubarak. Tunajuana katika ule msikiti nilikwambia nilikutana na Kishki pale mwanzo. Mimi nilikuwa niko pale na yeye ni karibu anaswalia pale. Tunajuana hapo Abu Mubarak. Akanipigia simu, bwana, kuna Abu Muawiya kaja Zanzibar na twasikia kwamba huyo mtu umempokea wewe. Nikamwambia kweli mimi nipo naye na nimezungumza naye na mpaka sasa hivi sijasikia chochote kutoka kwenu, hoja za nguvu nisimpokee. Mimi ndugu yangu mtu wa sunna mwenzangu huyu. Nyi kila nikikuulizeni mwaniambia tu ana matatizo, ana matatizo, mpaka tukae mpaka huyu ni mtu wa sunna, hamna hoja, mimi namruhusu kufanya mhadhara. Nyi si mlikuja juzi tu hapa mkafanya mhadhara mashia, nilikuruhusuni, kwa nini simruhusu yeye? Kwa hivyo huyu bwana akaniambia kwamba usimpokee, ukimpokea atapasua safu ya kisalafi huyo na nini na nini. Nikamwambia haya. Lakini kusema ukweli, kila nyakati zikienda tukiwasiliana hawaniambii jambo la kunyoka. Basi mimi nikamruhusu Abu Muawiya akazungumza. Akafanya mhadhara pale. Mhadhara ulikuwa moto moto kusema ukweli, sababu yeye ana ugomvi na Pongwe hapo. Mgomvi mrefu tu. Hawa yani subhanallah, mambo yao hawa hayeshi. Haya, wewe umenichokoza, tulia nikujibu. Sasa baada ya kumkaribisha yule Abu Muawiya, mimi nikampokea. Wale mabwana sasa ndio kapatikana, wakasema da, huyu kasha join na Abu Muawiya huyu, na sisi hatufai. Na pale Zanzibar palikuwa pana bwana mmoja aitwa Abu Zagar. Abu Zagar alikuwepo anatoa khutba, anasomesha tayari katika markazi zao. Wakamkata wazi huyo. Wakamwekea mhadhara kwamba huyu tumemkata kwa sababu ya anashirikiana na Abu Muawiya. Kakatwa. Mimi yale mambo yananishtua. Hivi hatuendi watu wa sunna hivi, hatuendi hivi. Lakini wakamkata.
Sasa mimi ikabidi nimpigie simu sasa huyo bwana ndo huyo kiongozi sasa. Tukazungumza, bwana vipi, uko wapi wewe? Kabla ya hapo, kabla ya kumpigia simu, nilikaa kikao na yule bwana aliyomtuma mwanzo aje anambie nikafanye mihadhara kwao. Vikao vilikuwa vinakwenda vingi, ujue kipindi hicho manaki. Ndo hatua za mwisho mwisho za mimi kuachana na ujadida hizo shehe. Unajua akitaka kufa paka unamuona? Yaani anafurukuta, anakwenda huku, anakwenda huku, ndo za mwisho mwisho hizo. Tunahangaika vikao, njoo huku. Mambo makubwa yalikuwa. Mwisho nikamwambia huyu masulu da'wa yuko wapi? Mimi nikutane naye mwenyewe. Msinibabaishe, huyu anasema hivi, anasema hivi, ambayo yuko Pemba. Nikainua simu nikapiga simu Pemba. Ndio tukazungumza hayo masaa yote. Lakini rekodi ninazo, maneno yako wazi. Ananambia sisi bwana wewe tulikuwa tayari, anasema Mungu katika rekodi, mimi nishakutumia mtu aje akwambie tuamiliane na sisi, hatuna tatizo na wewe kabisa. Tunaona manhaji yako na manhaji yetu sisi ni sawa sawa. Ndio maana tayari nilikuwa nishakwambia uje utoe khutba mihadhara kwetu. Tatizo lililojitokeza ni wewe kumruhusu huyu fulani Abu Muawiya kufanya mhadhara. Hilo tu, eti hilo tu ndio likanifanya mimi sio salafi, wakati tayari walikuwa washanikubali kila kitu. Wewe sio salafi tena. Ndio kupetuka mipaka huko. Yaani hakai mtu kwenye lile jambo husika, anavuka mpaka, anamtoa mtu katika usalafi. Si salafi. Kwa nini? Mimi nimetofautiana naye kwamba yeye anamuona hafai, mimi namuona anafaa. Umenifahamu vizuri? Kwa kumbe sababu ya wao kunitoa mimi katika manhaj ni kumpokea huyu. Mimi sikukasirika juu ya hilo. Nikamwambia kama ni hivyo basi sawa. Muhimu nyinyi mnafanya dawa masalafi kivyenu vyenu, na sisi tutafanya dawa, hakuna tatizo. Tukawa tunakwenda katika mrengo huo. Lakini sababu ndugu zangu kubwa iliyonifanya tamaman nichukie watu hawa na mienendo yao, kuna siku alikuja Sheikh kutoka Yaman. Sheikh huyu anaitwa Sheikh Ridwan kama sikosei, au Abu Ridwan, moja kama hivi, Sheikh Ridwan au Abu Ridwan. Alikuja kutoka Yaman kwa kupitia huyu Abu Muawiya, alimleta Sheikh. Tukampokea msikitini kwetu hapo, ambapo mimi ndio kipindi hicho ni mwalimu mkuu msimamizi wa mambo ya da'wa na harakati. Kapokea, ikafanyika daura, yani semina ikafanyika pale. Semina inafanyika pale, tukatumia kitabu kinaitwa Risalatun fil Hathi ala Ijtima'i Kalimati Almuslimin. Hichi kitabu kaandika Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi. Ni risala ambayo inahimiza Waislamu wawe kitu kimoja na waache mifarakano na kukatana. Angalia hiyo risala, yahimiza umoja na kuacha kukatana na kutengana. Ile risala alivyokuwa anaisomesha yule bwana, anatamka maneno kana kwamba ndo kwanza anaanza kuyasikia. Hiyo risala kwa kweli ndo kwanza nilikuwa naijua hapo, bila shaka ndo kwanza naijua hapo. Lakini bila shaka mambo mengi, aya ndo zile zile, hadithi zile zile wazijua, lakini vile Sheikh alivyozipanga na kuzungumza katika risala yake, wallahi kitabu pekee kilichonifanya ni uchukie ujadida ni kitabu hiki. Na kuna sihini sana kisomeni hichi kitabu, Risalatun fil Hathi ala Ijtima'i Kalimati Almuslimin wa Dhammi at-Tafarruq wal Ikhtilaf fi ad-Din, kama hivi inaitwa. Mwandishi wake ni Abdurrahman Nasir Saadi. Kitabu hiki ndo moja kwa moja nikasema kumbe watu wa sunna hatutakiwi kuishi hivi wanavyoishi hawa. Tizama maulama wakubwa kina Abdurrahman Nasir Saadi wanavyozungumza mambo katika vitabu vyao. Tena waeleza sasa mifano, jamani, watu wakikatana tunawapa tabu wanafunzi. Mwanafunzi mwenye kutaka kheri, mwenye kutafuta haki, akimwangalia huyu mtu wa sunna, akimwangalia huyu mtu wa sunna, sasa mbona huyu ananiambia asende kwa huyu? Wanapata tabu maskini wanafunzi. Na wakati mwingine Waislamu ambao ndo kwanza wanaanza kuijua dini wanasema bwana, mimi dini bwana, au wanasema bora nende kwa masufi, wale mambo yangu kwenda vizuri na mpunga unapikwa tunakula. Hawa ugomvi, tunaweza tukampoteza mtu kwenye sunna kwa sababu ya mambo haya. Yani kumbe maulama wanavyotaka tuishi vingine. Hapo ndo nikaanza sasa kufuatilia bidika haya mambo, risala za wanaovyuoni. Kumbe wanaovyuoni hawako huko sawa, waliko hawa. Basi tena baada ya hapo, kwa kupitia risala hii ndo moja kwa moja mimi na wao ikawa sikukaa mimi pahala nikawataja nikawazungumza, ilikuwa tu madhali wao wameamua kunitenga na wao nikaamua kuwatenga, lakini tukawa tunakutana tuzungumza. Maana kule kuna unafiki mkubwa, unafiki mkubwa kabisa, nakwambia mpaka leo hivi sasa hivi watazungumza, watayapanga mambo kuhusu mimi, lakini atatoka mtu pale pale atakuja tena bia da, wale too much. Unajua amesemaje leo? Amesema hivi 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 hivi. Sasa mimi nikisha kuyapata na yataja katika darasa zangu, siku ya pili utasikia wao wanalaumiana. Tutataja mambo hapa, kuna watu wanakwenda kumpelekea.
Wananiogopa. Wananiogopa kama moto. Wallahi ukipishana nao unamhisi sasa mtu atetemeka kama jamani, mimi Muhammad Bachu sina panga sina bomu, waogopa nini? Mtu anajipa tabu. Nichunguzeni hawa majadida walivyo, akimwona mtu utakuta kama wanashtuka fulani hivi, unajipa tabu bure, mimi sina habari na wewe shekhe. Wanaogopa. Wakianza kunitaja tu msikitini mwangu wanaamrizana, kaeni tayari, kaeni tayari, tunaanza kumtaja mtu fulani hapa. Nani basi? Ndevu zake hazifiki popote mpaka hata sizioni. At least ingekuwa na ndevu mpaka kwenye kitovu na tisha. Mtu kawaida. Wanahangaika kweli kweli. Basi mambo yalikuwa hivi. Sasa mpaka leo hivi sasa hivi ninavyokuambieni, mimi nazungumza, watasikia haya mazungumzo. Watakaa watasema mambo. Atatoka mtu atakuja ataniambia, bana jiandae bwana. Kuna hili na hili na hili na hili na hili. Wanafiki kweli kweli. Wanafiki kweli kweli, wala hawawezi kukaa sawa. Kwa sababu ya mimi kuacha ujadida ni risala hii bwana. Mambo mengi yamepita, yanachukiza chukiza na yakatakata, lakini kitabu hichi Risalatun fil Hathi ala Ijtima'i Kalimati Muslimin nilipokisoma sawa sawa, bas moja kwa moja tukasema watu wa sunna hatutaki kuishi hivi kabisa kabisa. Kikanibadilisha tamaki, alhamdulillah. Tumeelewana vizuri eh? Naam, subhan nadhani atafungasha.
Tayib, tumkaribishe sasa.